Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, tunaendelea katika darasa zetu hizi za adhkar na dua, na leo biidhnillahi taala tunakwenda kuangalia mambo manne ambayo haya mja akiyafanya yanazidisha baraka na anazidisha baraka katika riziki zake na baraka katika umri wake. Bimaana anakuwa anazidishiwa umri, umri unaongezeka akiyafanya haya mambo manne. Hapa nifafanue kitu kimoja. Mtu mwingine anaweza akajiuliza baraka ni nini? Baraka za Mwenyezi Mungu, ndugu yangu, nitakupa mfano hai tu. Mfano, kuna mtu anafanya kazi analipa mshahara milioni 1, alafu kuna mtu anafanya kazi analipa mshahara 300,000. Lakini huyu wa 300,000 kwa vile yeye ana baraka za Mwenyezi Mungu, basi hii 300,000 yake inaweza ikawa na thamani kubwa na akayafanya makubwa, akafanya maendeleo kulikoni huyu ambaye anaipata milioni 1, kwa sababu anapata milioni lakini haina baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata hizi elimu, kuna baadhi ya watu wamesoma sana na elimu kubwa sana, lakini bahati mbaya imekosa baraka za Mwenyezi Mungu, basi elimu yake imekuwa nyepesi kulikoni huyu ambaye mwenye elimu ndogo, ambaye elimu yake ina baraka za Mwenyezi Mungu, basi elimu yake inakuwa nzito sana. Lilia sana mtu kupata baraka, shekhe. Baraka ndo kila kitu. Sasa leo tunakwenda kuangalia mambo takriban manne ambayo haya mtu kama akiyafanya anapata baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umri wake kuongezeka. Jambo la mwanzo kabisa, al-istighfar, kufanya sana, kukithirisha sana, kathrat al-istighfar, kukithirisha sana kuleta istighfari mara kwa mara. Istighfar shekh, inazidisha umri. Istighfar inaondosha mabalaa, inaondosha mabalaa, inazidisha umri na inaleta baraka kwa mtu mwenye kudumu na kuleta sana istighfar. Subhanallah, subhanallah, subhanallahil azim alladhi la ilaha illa huwa, na kuendelea. Ziko nyingi sana na ipo siku nitazileta hizi aina tofauti tofauti za istighfari, japokuwa kwa nyuma nilishawahi kuzieleza, lakini nitazieleza tena ili watu waweze kuzichukua. Kwa kukithirisha sana mara kwa mara kuleta istighfari baada ya kila swala faradhi, baada ya swalati za sunna, katika ibada za usiku namna gani, basi kithirisha sana kuleta istighfari, kunazidisha baraka, kunazidisha umri na kunaondosha mabalaa ndani yake. Fanya sana jambo hili mara kwa mara. Hili jambo la kwanza katika yale manne ambayo leo tunakwenda kueleza biidhnillahi taala. Jambo la kwanza ni hilo. Jambo la pili, birrul walidaini, kuwafanyia wema, kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Kuna baraka kubwa sana kwa wazazi kuwafanyia wema, na kunaondosha mabalaa kuwafanyia wema wazazi. Tazama yule sahaba aliyekwenda kwa Mtume Muhammad na kumwambia man ahaqu nas bihusni sahabati. Sahaba anamwambia Mtume, anamuuliza Mtume, ni nani wa kusuhubiana naye? Ni nani wa kumfanyia wema mimi zaidi? Qala ummuka, Mtume akamwambia mama yako. Akarudia yule sahaba, thumma man, kisha baada mama nani? Mtume akamwambia tena qala ummuka, mama yako. Karejea zaidi ya mara tatu kwa mama, mara mwisho akasema kwa baba. Tazama jinsi gani Mtume anavyosisitiza mtu kumfanyia wema mzazi, mpaka akasema ridha Allaha ridha alwalidaini, radhi za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na radhi za wazazi wawili. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, amehukumu Mola wako kwamba asiabudiwe yeyote ila yeye. Wabil walidaini ihsana, lakini wazazi wako wawili wafanye ihsani. Wazazi Sheikh, wazazi wana baraka, wazazi wanafanya mtu maisha yake mtu akawa rahisi kuwafanyia wema wazazi. Yuko sahaba alimuuliza Mtume kwamba yeye yani kapitali wazazi washafariki, kwa hiyo akauliza, akataka kujua, je, baada ya kufa wao si basi biashara imeisha? Akaambiwa hapana, kuna mambo takriban matano au manne wafanyie wazazi wako hata baada ya wao kutangulia mbele ya haki, wafanyie. Mojawapo as-salatu alayhima, kuwaombea dua, al-istighfari, kuwaombea msamaha, wa akramu sadiqihima, Na kuwafanyia ikramu wale marafiki zao. Wamekufa pengine babako na rafiki yake, mama yako na rafiki yako karibu, wewe ukawafanyia wale takrima ikramu wale. Haya baadhi ya mambo ambayo kumfanyia wewe mzazi wako, birrul walidaini, kunaongeza baraka, kunaongeza riziki kwa mwanadamu. Na wallahi ukitaka wewe unyokewe katika hii dunia, ukitaka ufungukiwe, kuwa sana karibu na wazazi hawa, hata kama watakuwa wamekufa. Ndugu yangu, kabla sijaendelea la tatu, nitoe tangazo moja kwamba kuna baadhi ya watu kipindi cha nyuma kuna kitabu alikipata kiitwa Silaha 50 za Muislamu katika Dunia. Katikati hapa kile kitabu tena kimepotea. Watu wengi wanapiga simu kukihitaji tena, na nimekiandaa tena inshallah. Kitabu hiki sasa kitapatikana kwa bei ile ile. Sasa mwanzo nilitoa ofa, lakini sasa ofa ile imeisha. Anayekitaka basi ni 10,000, 10,000. Kitabu hiki kinaitwa Silaha 50 za Muislamu katika Dunia, ndio kinavyoitwa hiki kitabu. Kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiarabu, na tumekitengeneza kwa mtindo wa PDF, kwa maana tunakituma kwa njia ya WhatsApp. Kitabu hiki anakipata mtu yoyote aliyo nchi yoyote anakipata. Kina adhkari na dua mbalimbali kitabu hicho, nyingi ambazo tunazielekeza hapa kuzifundisha tumeziweka ndani ya kitabu hiki. Kwa hiyo anayekitaka basi atatuma 10,000 yake, alafu anatumiwa kitabu hapo hapo. Gharama yake ni shilingi 10,000, ndio gharama yake. Anayekitaka basi atatupigia katika namba hii ya 0793 052 052, namba ya Vodacom hiyo, au Airtel ni 0788 90 51 51. Kitabu hiko inshallah atatumiwa biidhnillahi taala. Kinaitwa Silaha 50 za Muislamu katika Dunia. Kuna adhkari mbalimbali, dua mbalimbali, lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiswahili. Twende katika jambo la tatu. Tunasema jambo la pili ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Jambo la pili hilo ambalo inazidisha umri na kuzidisha baraka katika maisha ya mwanadamu. Jambo la tatu, silatul arham, ni mtu kuunga ukoo. Kuunga ukoo. Yaani kuna baadhi ya watu wametupana na ndugu zao, hawana habari tena. Mtume anasema ithnani la yanzuru Allah ilaihima yawmal qiyama, watu wawili hawa Mwenyezi Mungu hatuwatazama siku ya Kiyama. Qatir rahim, mwenye ukata udugu, hana habari na ndugu zake, kawatupa kabisa, wala hawathamini wala hawajali. Kwa vile ana kipato, ana uwezo, basi hawathamini wale. Mambo haya yanaondosha baraka, yanaondoa, yanapunguza umri. Ndugu yangu, jitahidi sana kuunga ukoo, jitahidi sana kuwa karibu na ndugu zako wale karibu wenao, ndugu zako wale wajali, wathamini. Haya ni baadhi ya mambo ukiona kama madogo, lakini yana baraka ndani yake. Na jambo la nne na la mwisho, dhikrullah, ni kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumtaja Mwenyezi Mungu mara kwa mara kunazidisha baraka na kunaongeza riziki kwa mwanadamu. Jitahidi sana kuyashika haya manne biidhnillahi taala, yatakusaidia sana kuwa nayo haya, yafanyie kazi inshallah, ili uweze kupata baraka za Allah na uweze kupata riziki na kutoishiwa, ni kurefushiwa umri wako biidhnillahi taala. Leo utaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho katika darasa lijalo, na inshallah usiache kusubscribe kwa wale ambao wanapita mara moja katika chaneli yetu hii, ama wale ambao wanapita tu na maswali yao, basi mnaweza kuacha comment yako hapo chini, maswali hayo tutajibu biidhnillahi taala. Lakini yule ambaye labda ana maswali basi anaweza kaacha hapo chini, maswali hayo tutajibu biidhnillahi taala. Lakini pia ni kusisitiza usiache kulike video zetu hizi ili kujua wangapi wanafuatilia na kupenda darasa hizi ambazo kwamba mara kwa mara tunazileta katika vipindi vyetu hivi. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.